kazi ya Mungu, na dunia itakukataa. Mfumo wa ulimwengu utakukataa. Kama bado unang'ang'ana kuishi duniani, unang'ang'ana na mfumo wa dunia, wewe bado una shida mahali fulani. Wewe kazana, kazana. Kila mmoja wetu hapa angekazana. Yaani nataka nikwambie, yani kila mmoja wetu angekazana kila wiki, kila wiki unakwenda mitaani, ishara na maajabu na miujiza zinafanyika, watu wangejaa kwenye jengo hili, wala lisingetosha. Wala lisingetosha. Jengo hili lingejaa. Lakini lazima sasa nani akufuate? Hakuna mtu atakaye kufuata wakati wewe watu wakikuangalia wanasema mbona na sisi tuko hivyo hivyo. Yaani lazima kuwepo na tofauti kubwa kati ya nuru na giza. Amina. Lazima kuwepo tofauti kubwa kati ya nuru na nani? Na giza. Wale wasiookoka wanakufahamu kuliko mimi. Wale ambao wako kule nje wanakufahamu kuliko mimi. Wanajua nyendo zako zote. Sasa huwezi kuambia waokoke wakati wote mnakotoka sare kwenye maisha ya kawaida. Wote mnafanana, wanajua. Wewe mwenyewe huombi, wewe mwenyewe huji ibadani, wewe mwenyewe mitaani kule hovyo, yani kila kitu chako hovyo, wanakufahamu. Alafu leo tuende pamoja tukahubiri pale, alafu waokoke, wanakonyezana tu, wanasema na huyo hawamjui tu, wanasali naye, wanasema ameokoka. Hapana, lazima kanisa liwe la tofauti. Lazima kanisa lisimame imara. Popote ulipo duniani unayenisikiliza, Mkristo lazima awe Mkristo wa kweli aliyekombolewa na kuoshwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ameachana na dhambi, ameachana na uovu, ameachana na dunia na mifumo yote ya dunia, na amemkubali Yesu Kristo. Dunia inamjua, shetani anamjua kwamba huyu ameokoka. Haleluya. Haleluya. Nimekuambia mara kwa mara, kuna watu siku hizi ukizungumza naye anasema unajua mimi Mungu kanifunulia, unajua mimi najua kuomba, unajua nafunga, unajua nafanya hivi, lakini ukimbandika mikono na mapepo. Kwa nini? Hii shetani haogopi hivyo vitu. Shetani anaogopa mtu ambaye tabia zake zimebadilika na akamtumaini Mungu na kumtumainia Mungu asilimia zote. Huwezi kumdanganya shetani. Shetani anakufahamu vizuri mno. We tudanganyane tu sisi hapa, tudanganyane sisi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe na nini, tudanganyane sisi. Lakini shetani anakuangalia, tena sasa hivi amekusubiri pale nje. Amekusubiri pale nje, anasema ngoja amalize tu. Sisi mkitoka tu mnaanza mnatembea pamoja, twende nyumbani. Lazima tabia zako zibadilike. Haleluya. Amina. Lazima tabia zako zibadilike. Ukitembea mtaani, watu mapepo yanapishana, yanasema acheni njia, huyo anakuja. Haleluya! Lazima mapepo washuhudiane na watu wengine waseme huyo, jamani badilisheni njia, anakuja huyo. Mtu mmoja alikuwa anasimulia dunia ilipofika sasa hivi, anasema kwamba unajua mapepo wanavyosema mapepo mengine ni marefu kupita wewe, si ndio? Na wewe ni mdogo sana, yenyewe ni marefu. Anasema mengine ukikutana nayo njiani anapanua miguu hivi, wewe unapita. Sasa humuathiri chochote, lakini kama umejaa roho, una moto, wakikuona wanasema hey, huyu anakuja, wanakaa pembeni. Lakini wewe rafiki, mpaka kitandani wanakufuata, mpaka kwenye meza mnakula pamoja. Hapana, geuka, achana na dunia, achana na maovu, achana na mfumo wa ulimwengu. Sisi tumrudie Bwana. Wale wateka madhabahu, walio upande wa Nikolao, walioko ndani ya shida na mapepo, washindwe kwa jina la Yesu. Sisi tusonge mbele, utukufu wa Bwana utufunike, neema ya Bwana ikujae, ujae Roho Mtakatifu kwa jina la Bwana. Tafuta kujaa Roho, tafuta kujaa Roho, tafuta kujaa Roho. Achana na dunia, achana na maovu, achana na shetani, ujae Roho, ujae Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuja sio ili wewe ujue kuvaa, sio ili wewe uwe mrembo, sio ili wewe ujue maduka ya kujiremba, ili wewe utangaze uzima, utangaze Kristo ni Mwokozi, uhubiri ya kwamba uko uzima wa milele na watu wote waokolewe. Ndio kazi uliotumwa, ndio kazi tuliotumwa, ndio kazi uliotumwa. Watu waponywe, watu wafunguliwe, watu waokolewe. Nenda katoe pepo, nenda kafungue wagonjwa, nenda kaweke watu huru, ujae Roho katika jina la Bwana. Sema amina. Haleluya. Lazima ujae moto wa Bwana. Lazima ujae Roho. Ujae Roho. Ujae Roho. Unakuja kanisani hujajazwa Roho Mtakatifu miaka twende rudi. Wengine walijazwa wakaachana naye mpaka leo. Wanatafuta hawawezi. Huwezi kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu na dunia pamoja. Havikubali, hawakai pamoja. Nuru na giza hawakai, miungu na Mungu hawakai pamoja. Lazima mmoja aondoke, mmoja abaki. Na Roho Mtakatifu huwa hakawii. Roho Mtakatifu akakuona umechangamkia dunia, anasema kwa heri. Anaondoka. Anakuacha, unasema Bwana asifiwe, najua nampenda Yesu, lakini Roho Mtakatifu alikushaondoka. Alikushaondoka. Lazima mpendwa mtu wa Mungu, kama uko hapa, mtafute Roho Mtakatifu upya. Atakufundisha, atakuongoza, atakuelekeza ya kufanya. Achana kushindana na kanisa, achana kushindana na watumishi wa Mungu. Simama ujae Roho, uende mbinguni. Ujae Roho, ujae Roho, ujae Roho, ujae Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu. Wale mnaokwenda kuhubiri mahospitalini, mfungamane watu mnaokubaliana, mliojaa Roho, mnaomtii Kristo. Nendeni ombeni watu, shuhudieni habari njema, mhubirini Kristo, watu wafunguliwe, watu waokolewe. Ujae Roho, ujae Roho. Acha kuwa mwanachama wa dini na dhehebu. Ujae Roho, ujae Roho, ujae Roho. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Haleluya. Haya manguo tunavaa tu, lakini hayatubadilishi kitu chochote. Tunavaa tu nguo, unajua, leo umependeza. Ni kweli umependeza, ili limwili limependeza, roho imependeza. Tunataka tuone shuhuda, shuhuda. Watu wakinena kwa lugha. Siku hizi, miaka ile ya nyuma sisi tulikuwa